Habari za wakati huu watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha usafiri wako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Hapa nilipo nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, na kubwa zaidi leo tutaangalia injini ya 2A ambapo nitakutana naye mhandisi Michael Kiando kwa ajili ya kuzungumzia hili kwamba injini hii inafanya kazi kwa namna gani, lakini tabia zake zikoje, wewe unawezaje kutunza injini yako, na kama unatumia injini ya 2A ni injini ambayo ina umadhubuti kiasi gani katika utekelezaji wa majukumu yake ya kikazi kadri ambavyo imetengenezwa na msanifu. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, endelea kuwa nasi kipindi hewani ni usafiri wako. Tafadhali kaa hapo usiondoke. Mhandisi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Unaonaje na hali?
Safi kabisa.
Tunazungumzia injini ya 2A. Injini ya namna gani hii 2A? Kwa wasiofahamu ili waweze kujua.
2A tunaita 2A kwa kifupi, lakini ni 2AZ-FE ambazo ni injini zimetengenezwa na kiwanda cha Toyota huko Japani. Wana plant nafikiri kama tatu ambazo zinatengeneza hii injini, lakini mojawapo wanaita Amigo, lakini hii injini hii imeanza kutengenezwa toka mwaka 2000 kuja huku juu. Kwa hiyo ni moja ya injini ambazo ziko modern na imekuwa ikirekebishwa rekebishwa vitu vya hapa na pale, na kwa kweli matumizi yake imekuwa ni makubwa mno, ndio maana nasema tuizungumze. Imetumika kwenye magari mengi sana toka mwaka 2000 inatengenezwa. Ilianza kutumika kwenye Camry, zile Toyota Camry, lakini imekuja kutumika kwenye RAV4, inatumika kwenye Kluger, imetumika kwenye hizi Ipsum, imetumika kwenye, kuna RAV4 generations mbili, lakini RAV4 ile 2004, 2006, unaona eh? Na sehemu zingine nyingi, magari mengi yanatumia sana sana hii 2AZ engine. Sasa ni kizazi, unaposema 2A maana ile A ile mbili ni series. Nafikiri tuliwahi kuongelea engine za 1AZ, 2AZ na vitu kama hivyo. Sasa hiki ni ile series sasa ilikuwa 1AZ, 1MZ ikaja 2. Unaona wenzetu wanavyotengeneza kitu wanakuwa na series zao, wanakuwa na series zao. Then hiyo AZ ni familia sasa ya zile engine, kwamba katika zile 2 hii familia ni AZ, kuna familia nyingine ni NZ, kuna familia nyingine ni 1NZ. Lakini ukiona F FE, neno ile herufi F maana yake inasimama badala ya namna gani. Nafikiri tuliwahi kuzungumza mambo ya valve zinapofunga na kufungua, jinsi ya kuingiza mafuta na hewa na jinsi ya kutoa ile hewa ambayo chafu imetolewa. Sasa F inasimama badala ya ile engo au pembe, namna gani ile valve imefungwa. Normally valve hazifungwi straight, zinafungwa kwenye engo fulani, na standard ya engo ya valve huwa inakuwa ni 45. Lakini sasa mtengenezaji mwingine anaweza akafunga ikawa labda ikashuka ikawa 30, 40, mwingine akasema naweka 55 kulingana nataka yeye nini, kwa sababu mafuta yanapoingia ndani kule yanategemea engo ya ile valve jinsi ilivyokaa. Sasa yeye kuna wakati unaweza ukafunga ikawa performance sio nzuri sana, labda yeye anataka mafuta mengi yaende, au anataka hewa iende, au anataka balance kati ya mafuta na hewa. Lakini hii F ni tofauti na zamani ambazo zilikuwa G, ambayo G ilikuwa kidogo inaleta shida kwenye performance za engine. Utakuta imeandikwa 2 labda A, A Z G E. Sasa zile zilikuwa zinaleta shida kwa sababu inaonekana hewa ilikuwa inakwenda nyingi zaidi kuliko mafuta. Lakini hizi za F ni kwanza zina economy, zina balance vizuri mafuta kuingia kati ya hewa na mafuta. Na hii sasa inakuja kwenye fuel system. Kwenye fuel system za haya magari hasa ya petroli, ziko za aina nyingi, lakini ambayo sasa ndio inafanya kazi tunaitwa sequential multiple fuel injection system. Sequential maana yake ni kwamba kwa kila cylinder, nozzle ya kila cylinder ita spray au ita inject mafuta kwa wakati sahihi, kwa wakati wake sahihi. Kwa maana ni sequence kwamba ataanza huyu, atakuja huyu, atakwenda yule. Badala ya zamani ambapo ilikuwa mafuta yanakwenda yote kwa pamoja. Kuna zingine ambazo tunaita simultaneous, kwamba labda silinda mbili zitapata mafuta kwa pamoja. Ina maana moja itapata mafuta itapeleka ndani, nyingine itasubiri mpaka ingie. Kwa hiyo utakuta mwingine anapata mafuta mpaka asubiri, mwingine anaingiza mafuta hapo hapo. Silinda mbili mbili zile, silinda ya kwanza na silinda ya tatu na ya pili, silinda ya kwanza na ya nne zitakuwa zinapata mafuta kwa pamoja. Lakini hii tunaposema sequential multiple fuel injection system, maana yake ni kila silinda itapata mafuta kwa wakati wake.
Inakuwa kama vile ile kwenye ignition system kwamba kila cylinder itakuwa ignited kwa wakati wake. Kwa hiyo inasaidia sana kwamba mafuta yakifika pale yanaingia kwenye engine moja kwa moja bila kukaa hapa nje na kuchukua joto la engine, kwamba mafuta yataingia kule ndani yanakuwa yashakuwa ya moto tayari. Ile ina affect sana performance ya engine. Kwa hiyo hii sequential multiple fuel injection system ambayo inakuwa represented na ile herufi E, basi ndio inafanya kazi hivyo. Kwa hiyo ni engine ambazo ni za kisasa kwa hizo ukizingatia kwamba engine nazo zina generation na generation na generation. Yeah.
Naam, tukizungumzia kwenye upande wa umadhubuti wa ufanyaji kazi, zinaweza zikawa zikatumika kama injini ambazo ni madhubuti kwa maana ya uimara, lakini na fuel consumption ndogo.
Yeah. Aha. Hizi engine umadhubuti au imara unaweza ukasema sio kivile, kwa sababu material iliyotengenezwa engine ile block lile ndio anaweza ukasema engine ni imara au sio imara.
Usema, naam.
Ya, maana zamani tulikuwa tunatumia sana tunaita ile cast alloy. Cast alloy unakuwa na cast iron ambayo ni madini ya chuma, alafu unachanganya aluminium kidogo. Lakini hii ni aluminium alloy, yani imegeuka sasa, kwa maana aluminium ni nyingi zaidi kuliko ile iron katika kuitengeneza lile block la engine. Lakini wamefanya hivyo wakipunguza ule uimara kama ulivyosema, lakini wakiongeza wepesi, kwa sababu aluminium ni nyepesi kuliko chuma. Kwa hiyo unapoona kitu kimetengenezwa kwa aluminium alloy, maana yake ni kwamba aluminium ni nyingi sana. Na unafanya hivyo kwa sababu ulete wepesi. Ukileta wepesi, maana yake kitu kizito kwenye gari, kizito zaidi katika component zote za gari, engine ni mojawapo ya component ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo engine badala ya kuzalisha nguvu ya kuvuta vile vitu vyake, yani zile component zake kama engine, basi ile nguvu inatumika kidogo kule, nguvu kubwa inatumika kwa ajili ya kuiendesha ile gari yenyewe. Kwa hiyo utakuta hizi gari kwa mfano zinatumia engine hii ni nyepesi sana. Kama Harrier, unajua Harrier ni nyepesi sana, watu ambao wanaendesha Harrier watakuwa ni mashahidi. Hizi Kluger na hizo ni nyepesi sana. Ipsum ni nyepesi sana. Wanachopunguza material mazito kwenye engine au kwenye body ni kwa sababu gari iwe nyepesi. Ikishakuwa nyepesi maana yake utakuwa unaondoka haraka, lakini effect nyingine gari zile zitakuwa hazitumii mafuta mengi kwa sababu inatumika kama nguvu kidogo sana kwenye kuiendesha. Kwa hiyo tumejibu maswali yote mawili kwamba material sio mepesi, sio madhubuti sana,
Kwa wakati mmoja. Lakini matumizi ya mafuta yanakuwa ni kidogo, walau ina afadhali.
ni kidogo sana. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanapenda kusanifu. Wakati mwingine tumekuwa tukibadilisha matumizi ya engine. Unakuta engine yenye gari A unapeleka kwenye gari B, tunabadilisha hapo.
Ndio.
2A inaweza ikafanya hivyo, ukaifanyia hivyo.
Unajua kufanya hivyo inategemea unapofanya hiyo tunaita modification, unaifanya modification unataka kufanya nini, lakini kumbuka engine inaendana na gearbox. Unaona, yani engine inapozalisha nguvu lazima gearbox ile nguvu ichukue na kuisafirisha. Kwa hiyo lazima iendane, yani nguvu inayotoka huku na inaingia kwenye gearbox zote zinaendana. Kwa hiyo inawezekana ukabidi ubadilishe na gearbox, sio engine peke yake, hilo la kwanza. Lakini la pili, hata zile mounting. Mounting ni zile maeneo ambayo engine inafungwa kwenye body. Kwa lazima mtu azingatie.
Engine mounting zile.
Mimi sikatai kufanya hivyo, inawezekana mtu ameipenda anataka kutoa kwenye gari fulani kuweka kwenye gari nyingine ambayo anaitumia sana, si ndio? Lakini vitu vya kuzingatia ni hivyo kwamba je, itaendana na gearbox yako au inabidi ubadilishe na gearbox. Lakini wakati wa kufunga vile vile unaangalia na mounting na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo sio wanafanya hivyo watu, lakini nafikiri kuna utaratibu.
Wewe binafsi sio mdau wa usanifu wa namna hiyo
Inawezekana ikafanyika. Sio kwamba nakataa. Ndio maana nasema inawezekana, lakini lazima uangalie parameters nyingi sana. Wakati mwingine unaweza ukafikiri unataka kupata hiki, kumbe kuna vitu vingine unavikosa ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye injini nyingine. Yaani wewe unaweza ukafikiri unapata, kwa mfano unapata fuel consumption inakuwa nzuri, si ndio? Lakini inawezekana unatoa injini ambayo ingedumu zaidi kwa muda mrefu zaidi.
kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo vinanyang'anyana, ndio maana manufacturers huwa wanatengeneza na wanaweka specifications, inabidi ujue wewe injini yako ile ambayo unaitoa unakosa nini ambacho unakitafuta kwenye injini nyingine.
Kuna wakati tumeweza kuhatarisha maisha yetu pamoja na vyombo vyetu na watu wanaotuzunguka kutokana na usanifu.
Wa hesabu wa magari.
Wa magari ambao unakuta mimi nimeamua nafanya usanifu, nimeamua nachukua injini naweka huku kwa sababu nyepesi, kamate wanasema tumwage moto, wakati mwingine naiongezea nguvu, wakati mwingine nafanya ule usanifu ambao naona mimi unanifurahisha.
Ndio.
Ni kuna namna ambavyo tunaweza tukawa tumeathiri maisha yetu kama ni kiuchumi, lakini hata kwenye kuhatarisha maisha.
Kwenye kiuchumi tuanze hapo, ni kwamba yule mtu ambaye anafanya hiyo redesigning, anafanya modification, anataka nini? Anataka labda kupunguza matumizi ya mafuta. Anaweza akaona engine hii, yani kwa mfano unaweza ukafikiri kwamba watu wengi wanafikiri kwamba CC zile, kwamba CC zikiwa kubwa engine inatumia mafuta mengi zaidi, kwamba nitoe engine yangu ya CC labda 3000 niweke ya CC 2000 labda na 400 au 1800, akitegemea mafuta yatapungua ile consumption yake.
Basi nakula mafuta
Baadaye anaweza akaja akaona kwamba kumbe ile gari alikuwa anaifunga ile engine inaweza ikawa ni nzito sana. Unajua bodi inatumika sana kwenye kula mafuta kwa sababu ni bodi nzito na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukafunga engine wewe ndogo kwenye bodi ambayo itakayoivutwa na engine kubwa, hujasolve kitu.
huko huja solve kitu.
Unaona? Kwa ndio maana nikasema inahusika parameters nyingi sana. Yaani mpaka ufanye hicho kitu lazima ufanye analysis ambayo ni
Yaani wewe na masuala ya kitaalamu na manufacturer akupe ushauri kwamba ukitaka kufanya kubadilisha hapa na engine na namna gani ingie,
akupe ushauri. Unataka nini hasa kwenye engine? Yani kwamba wewe unachotaka hiki ni nini? Lakini vile vile ukija kwenye swala la kiusalama, engine inapokuwa imekaa pale, yani wameibalance kwa uzito wake na kwa position yake. Sasa unapokuja wewe na mounting zingine, labda inawezekana ukakuta haiwezi kukaa kwenye ile mounting ambayo ulikuwa umeweka wewe. Kwa hiyo inawezekana ikabadilisha balance ya gari. Yaani unaposema balance kuna vitu vingi, kuna uwiano wa uzito wa gari.
uwiano ule wa gari naam.
Kwa sababu kwamba unapokata kona basi gari ile likubaliana na kona yako. Unaona, unapokwenda speed basi gari ile likubaliana na ile speed. Kwa sababu kuna gari zingine unaweza ukaendesha unakuta unapofika speed kidogo unaanza 60 kwenda 80, unakuta ile gari halikai barabarani, linayumba. Unapokata kona unaona kabisa ile gari lile linakuhangaisha mikononi. Sasa huwezi kujua ni nini ambacho kimo mle ndani. Aidha wanabadilisha ile engine, kwa sababu kuna engine zingine zinakuwa zinafungwa nyuma kidogo ya ile engine compartment, zingine zinasogea mbele kidogo, zinafungwa katikati. Kwa mtengenezaji mpaka anafunga pale amejiridhisha kwamba position ya engine hii itafaa kwenye kubalance weight ya gari. Na kuna kitu kingine tunaita weight transfer. Weight transfer ni uhamaji wa uzito wakati unafanya braking au wakati unafanya cornering. Yaani uzito wa gari au kitu chochote ambacho kina move huwa unahama aidha mbele au nyuma au kwenda kushoto au kulia. Sasa hizo zinaweza zikaimpea hata safety yako.
Kwa hiyo tunazungumzia ile acceleration due to gravity, gravitational force pale kwenye kubalance ile weight, mambo ya physics haya
Of course pale kwenye kubalance weight, si ndio? Kuna acceleration due to hii ni physics ya tena basic physics ya form 2 form 3 huko.
kabisa kabisa, nimekumbuka hapo kidogo ehe.
Yeah. Kwa hiyo kitu kinaposerereka hivi kinakuwa kina mvutano wa kulia kushoto, unaona, na kinapokuwa kinashuka kutoka juu kinakuwa kina mvutano wa chini. Kwa hiyo wewe unapobalance gari lako, maana yake ni kwamba ile gari liko salama, na linapotembea hiyo balance yake huwa inahama mara nyingi sana, na ndio kinachoangusha watu, ile weight transfer ya kulia au ya kwenda kushoto
Ndio maana katika uwekaji hata wa mizigo kwenye safari inabidi uwe makini sana.
sana.
Unaweka, wengine wanasema kwamba ukiona gari kama hivi unachukua kigunia nyuma hata la mchanga ama la mahindi, yani kwamba ili kubalance gari.
Yeah. Kuna wakati Na nikupe tu mfano Mzinga, zamani magari ya mabasi unavyoyaona yalikuwa yanaweka mizigo juu, keri ilikuwa inakaa juu ya basi, unaona. Baadaye utafiti ukaonekana kwamba kuweka keri ya juu maana yake ile gravitational mvutano ule, gari likiwa limeyumba kulia na kushoto, ni rahisi sana kudondoka,
Sababu wakati unakuja kulia mzigo unaenda kushoto, kwa unavuta huku.
unaenda kushoto, unaona, unavuta upande mwingine, kwa gari inakwenda. Kwa baadaye wakasema okay, ngoja tujaribu, wakajaribu kufanya improvisation hiyo. Sasa hivi mizigo ya magari hayo yanawekwa kwenye buti tena chini, ambayo sasa ile mizigo inakuwa iko karibu sana na ground. Kwa hiyo inasaidia na huku na wana balance vizuri sana.
Na inakuwa ni pande mbili, unawekwa huku na upande huku.
Na sometime hata kwenye mizani huko unaweza kukuta gari lile limeambiwa lisiende kwanza mpaka liweke vizuri mizigo yake. Sio kwamba uzito umezidi, hapana, uzito hauja balance kwenye zile kwenye axle. Yaani inawezekana axle za mbele uzito wa axle upande wa kulia umekuwa mkubwa kuliko upande wa kushoto. Sasa namna ile hata barabara zetu zinaharibika.
Naam.
Yeah.
Tukizungumzia swala zima la maintenance, matengenezo ya injini za 2A, Yakoje hata kwenye service yake, iko za namna gani?
Ai, hii service yake kama zilivyo engine zingine lazima ifanywe service. Service yake ni kilomita kama 10,000 hivi kwa mujibu wa mtengenezaji. Maana unajua service huwa anasema mtengenezaji ubadilishe oili kwa muda gani, na hizo unapobadilisha oil normally lazima ubadilishe na filter oil na vitu kama hivyo. Lakini mtengenezaji wa 2AZ-FE engine anasema tubadilishe oil kila baada ya kilomita 10,000. Sasa swali linakuja, je, katika mazingira yapi? Ya kwetu huku, ya kwao Japani hayafanani, na oil inaathirika sana na mazingira, vumbi, mafuta yanayotumika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tufikirie sasa, na vile vile age ya engine, umri. Ikifika engine ile, kwa sababu engine hii zinatakiwa zitumike katika hali ya kawaida, ile lifespan yake ni kilomita 300,000. Yani 300,000. Kwa mfano ikifika 150,000 hivi tayari hizo engine zimeingia kwenye yani ziko nusu umri, si ndio? Sasa je, ni kama nilikuwa nabadilisha kila baada ya nabadilisha oil kila baada ya kilomita 10,000, gari yangu engine yangu ikiwa na kilomita 200,000, niendelee kubadilisha hivyo hivyo? Sasa wakati mwingine ndo tunaangalia, anakuja sasa manufacturer anakuambia utumie oil ya aina gani. Oil ya kwanza ambayo inatumika ni tunaenda pale kwenye SAE ni 5W20. 5W20. Tofauti na zile 1NZ ambazo zilikuwa ni 5W30 na nyingine ikawa au 10W30. Hii ni anaanza na 5W20, anakuja na 5W30 au unaweza ukatumia 10W30. Kwa kuna aina tatu za oil namna kutumia. Sasa katika matumizi hayo hii 520, hii 5 ya mwanzo maana yake ni kwamba ni oil yake inazidi kuwa nyepesi zaidi. Inazidi kuwa nyepesi zaidi. Kwa mfano ikiwa 5, hiyo ni engine ambayo ni mpya sana. Bado iko vizuri, unaona? Lakini ikianza kwenda mbele kidogo na unaweza ukaenda kwenye 10, si ndio? Ukaenda kwenye 10. Ukienda kwenye 30 maana yake ni temperature, kwenye temperature gani wakati gani unatakiwa utumie. Sasa sisi kwetu huku kwa sababu wanasema huku ni joto sana, si ndio? Ni joto labda kwa muda mrefu. Lakini Europe ni joto zaidi. Ikija joto, kwa mfano kama sasa hivi unaona kuna watu mpaka wanakwenda kujiloweka kwenye maji. Na ile maji bado yanakuwa ni ya moto. Kipindi cha joto Europe ni joto kwelikweli. Na kipindi cha baridi ni baridi kwelikweli. Sisi huku kwetu raha yake ni kwamba tuna joto ambalo ni la kawaida kwa kipindi kirefu. Na likianza kwenda kwenye 32 tunaanza kuhangaika. 32, 33 nyuzi joto tunaanza kuhangaika. Kwa hiyo mimi huwa nafikiri sana kwamba kwenye kubadilisha oil cha msingi ni kuangalia mtu akupimie sasa. Kuna kitu tunakiita cylinder pressure. Ni mkandamizo wa pressure iliyokuwa kwenye mkandamizo uliokuwa ndani ya cylinder. Yaani je, ule umeathirikaje? Na ule unapopima unaangalia kama ile cylinder yako ambayo piston zinatembea kama imeathirika kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hewa na mafuta yanayoingia mle ndani vina penetrate, vinaenda kwenye sample ya oil. Sababu engine inapokuwa imezeeka, vile vitu ndio vinazeeka kule ndani, kiasi kwamba mafuta yanayoingia hayakai yote pale kwenye chemba yakaungua. Kwa mengine wakati wa compression yanapitiliza yanakwenda kwenye sample.
Tunakuta gari linatoa harufu ya petroli, diesel, unasikia.
Inatoa harufu ya petroli sawa sawa kabisa. Maana yake ni kwamba mafuta hayachomwi vizuri, yanatoka kama yalivyo, na wakati mwingine hata oil yenyewe inapanda kwenye chemba kwa sababu ile cylinder imekwisha.
Kitazama pale pameloa.
Unaona, na hata ukitoa zile spark plug unakuta zinaloa oil, lakini hata kwenye moshi kule nyuma utakuta tayari moshi ule una rangi labda ya blue nyeusi ile tunaita, unaona, kwa sababu hata moshi unaweza tukafanya diagnosis tukajua kabisa kwamba hapa kuna shida gani. Kwa utakuta ule moshi unaotoka ni kwamba hata oil huwa inapanda kwenye chemba inachomwa. Kwa hiyo ukifika hapo basi tumia oil nzito kidogo. Kabla kama hujafanya nani, unatumia oil nzito kwa sababu oil wakati mwingine sio tu inalainisha, lakini oil inatumika kwenye kufanya sealing kuziba, yani kusudi mafuta yasitoke hapo kwenda. Ikikaa katikati ya cylinder na piston, manake inakuwa imekufanyia sealing ya lile eneo kwamba kusiwe kuna uhusiano kati ya chamber na sample ambako unaweka oil.
Unaona? Kwa hiyo inasaidia sana. Lakini kiasi cha oil ambacho kinawekwa kule ndani ni lita 3.8 ndio inatakiwa ikae kule ndani. Na kuna kitu kingine ambacho cha msingi sana ambacho hata watazamaji ambao wanatumia hizi engine wakawa wakielewa. Kuna oil consumption. Achana na fuel consumption, lakini kuna oil consumption. Yaani engine yako wewe inatumia oil kiasi gani? Ina consume kiasi gani? Umeweka lita 3.8. Sasa inatakiwa kwenye engine hizi za 2A, wanavyosema manufacturer, kila baada ya kilomita 1200 basi angalau nusu lita ya oili inatakiwa iwe imepungua. Umeona? Sasa ndo pale tunapokuwaga tuna shida kidogo. Fundi anaweza akakwambia oili inapungua. Kwa hiyo kama oili inapungua, hebu tubadilishe aina nyingine ya oili. Sio, umenielewa? Lakini kumbe kupungua kwa oili si kwamba lazima ubadilishe oili nyingine au kuna tatizo. Hapana. Kama unaona inapungua zaidi, yani maana kila baada ya kilomita 1200 ikapungua labda lita moja, sasa hapo ni tatizo. Lakini kama inapungua nusu lita, basi hiyo iko ndani ya viwango vya kawaida, ambayo sasa wewe inatakiwa unachukua hiyo nusu lita, una top up ile oil, unaongezea kidogo, sababu ni kawaida. Kwa sababu oil inatumikaje, ndio hiyo sasa kuna penetration inakuja hapa juu inachoma kidogo, na nyingine inatumika kule ndani na vitu kama hivyo.
Kawaida.
Kwa hiyo ni kawaida sana, na manufacturer lazima aseme sio shida, ila inapungua kiasi gani,
Kwa sio shida ya oil kupungua. Sio shida, ila inapungua kwa kiwango gani na kwa muda gani?
kwa kiwango gani na kwa muda gani, na kwa ina maana of course, kwa sababu kila baada ya wiki kama unakwenda safari za mbali,
Maana inawezekana kila baada ya wiki unaongeza oil. Sasa hapa na hapa umetoka hapa,
kwa safari za hapa lazima ufikishe kilomita 1200 ipungue nusu lita kwa mujibu wa hiyo.
sasa mtu kilomita 5 ngapi anaongeza oil?
Sasa ni shida nyingine. Kama unakwenda ukienda Mtwara kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara ukarudi, tayari umeshakwenda kilomita labda 2000 na zaidi, si ndio? Kwa hiyo utakuta hapo labda nusu lita imesha sio nusu lita tena. Hapo ni kama lita mbili lita moja imepungua. Sasa kama lita moja imepungua, huwezi kuendelea kurun engine wakati ni lita moja imepungua. Kwa hiyo una top up. Lakini wakati ukihesabu kwamba pamoja na kutop up kwako,
Na watu huwa wanaga utaratibu huo, mtu anasafiri anaenda anarudi, kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi anaenda anarudi na ongezi oil.
sasa huo na maana hajaangalia level ya oil kwa ina madhara, kwa sababu tunapozungumzia, ulizungumza swala mwanzoni kabisa swala la umadhubuti wa engine.
Na hiyo ina madhara kiasi gani?
Engine tunataka iwe madhubuti muda wote, ifanye kazi yake vizuri muda wote, na lazima uifanyie maintenance. Na maintenance ya engine ya kwanza kabisa ni oil, ubadilishaji wa oili kwa muda sahihi na kwa oili ambayo ni sahihi.
Sasa watu hawajui kama wanatakiwa uongeze, wanaamini kwamba kwa sababu nimebadilisha nimemwaga oil baada ya kilomita fulani ndo niende nikanani nyingine. Na mtu anasafiri anarudi anakuambia bado mileage zile hazijafikia.
Na ni kweli kabisa. Sasa tunaongezea hichi kitu wale ambao ni watazamaji, ni elimu nzuri sana kwamba kwa engine hizi ambazo tumezungumzia leo ambazo ni 2A Z, inatakiwa uongeze au oil ipungue nusu lita kila baada ya kilomita 1200. Kwa wewe sasa kama mtumiaji wa engine hii, kazi yako ni kupima level ya oil kila baada ya safari zako, na ukiona imepungua kwa kilomita hizo ambazo tumezizungumza, basi top up oil.
Na ukiongeza haimaanishi kwamba ndo usibadilishe ikifika muda wa service.
Sasa hiyo ni kitu kingine. Hiyo ni iko pale pale.
Maana unajua tukubaliane kuna watu bwana ni wabishi.
Kwamba niliongeza.
Bwana nimeweka wiki hapana, nimeongeza kwa hiyo hii itakuwa nzuri tu.
Niliongeza. Hapana. Kwa sababu tunapobadilisha oil maana yake nini? Kwa sababu kule ndani kule kuna viparticles vidogo vidogo sana ambavyo vimetokana na ile msuguano na viko kwenye oil ndani, si ndio? Kwa hiyo unaimwaga ile oil kwa sababu vile vinavyo vitoke. Ukiviacha vile kwa muda mrefu vitaanza kukumizia tena engine yako. Unaona? Haya, kuna filter ambayo inakuwa imeshabadilika.
Hata ile viscosity yenyewe ile ni tofauti, hata umeongeza ndio, lakini haitakuwa.
Lakini kuna nyingine nyingi kule ndani ambayo tayari imeshaathirika. Kwa hiyo tayari ile hata ulioweka mpya tayari inaleta hiyo mkanganyiko ambayo inabidi ikifika kilomita hizo, kama ni imezeeka sana engine, tunashauri sasa hivi kulingana na oil zetu, quality na mafuta yetu pamoja na mambo mengine, basi ikifika kilomita 5000 inabidi ubadilishe hiyo oil. Yeah.
Nikushukuru sana. Asante sana. Shukrani sana kwa kutupatia elimu hiyo, elimu nzuri kabisa.
Karibu sana.
Mimi ni Benjamin Mzinga na mhandisi Michael Kiando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tumekamilisha kwa ngwe hii hapa. Tunakutakia tu utazamaji ule mwema vipindi vinavyofuata. Tumekuwa tukizungumzia engine za 2A na cameraman wangu ni Mansur Hussein pamoja na mpiga picha pamoja na editor ambaye ni mhariri, yeye anaitwa Delvis Kasoro. Asanteni na nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.